Serikali imewataka wananchi kupuuza uzushi na uongo unaosambazwa na baadhi ya wanasiasa nchini kuwa inaficha uwazi katika miradi inayoitekeleza hususani wa reli ya kisasa SGR, na kusema kuwa zabuni zinatangazwa kwa mtindo shindanishi, yani competitive tendering. Rai hiyo imetolewa na msemaji wake mkuu Dkt. Hassan Abbas katika mahojiano na kituo kimoja cha redio jijini Dar es Salaam, ambapo ameukumbusha umma namna zabuni za miradi hiyo ukiwemo huo SGR zinavyotangazwa.
Hii ilikuwa ni zabuni shindanishi. Kwa hiyo kama unavyoona tuna vipande vingi vya ujenzi wa reli na vinakuja kwa wakati tofauti tofauti. Sasa nikwambie tu kwa mfano, juzi watu wanafahamu, kama mjui bwana niwakumbushe. Tarehe 24 mwezi wa 8 tumetangaza kipande cha reli ya SGR Isaka Mwanza. Sawa. Kwa hiyo hii tenda bado iko on. Ukienda kwenye tovuti ya TRC unaiona ile zabuni iko on pale. Tarehe 24 mwezi wa 8, takriban mwezi mmoja uliopita zabuni tumetangaza. Kwa hiyo zabuni zinatangazwa na wanatumia kanuni inaitwa competitive tendering.
Okay.
Yaani inatangazwa makampuni majiant duniani na kama ipo ya nchini, una apply, unaangaliwa vigezo, unachujwa. Nitakupa mfano. Kwenye ile kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro zaidi ya kampuni 40 zilijitokeza kutoka mataifa mbalimbali.
Dar es Salaam Morogoro.
Dar es Salaam Morogoro ni kama kilomita 300 za ujenzi. Kwa sababu kuna kujenga pia matoleo, maeneo ya kupishana, jumla ni kama kilomita 300. Tulivyotangaza, sawa, kampuni zaidi ya 40 zilijitokeza, zikashindana, zikashindana, ikaja kupatikana muungano wa hizi kampuni mbili za Yapi Merkezi na wale Wareno. Hao ni Waturuki na wenzao wale ni Wareno. Kipande cha Morogoro kwenda Makutupora ya Singida, maana pia Makutupora wengine wanajua ni Dodoma. Hichi kipande cha pili kinagongwa Morogoro mpaka Singida. Hichi kipande cha pili walijitokeza zaidi ya wazabuni 36. Watu waliapply. Na hii sasa hivi nimesema Isaka tumeshatangaza tenda iko on, kwa hiyo mtu apply. Kwa hiyo uwazi pia hata kwenye hii ujenzi wa reli unauona, na kwenye reli nako pia fedha zimekuwa zikitengwa kila mwaka.
Katika hatua nyingine, Dkt. Hassan Abbas amekanusha tuhuma kuwa bunge halihusishwi katika miradi mbalimbali ikiwemo huo wa SGR.
Dar es Salaam Morogoro tulitenga trilioni 1.2 na zikajadiliwa na kupitishwa na bunge upande wa Dar Morogoro. Wakati huo tukawa tunaenda kuanza kipande cha Morogoro Makutupora Dodoma, ile ya Singida, tukatenga bilioni 200 na bunge likaidhinisha, likajadili, likaidhinisha.
Sawa.
Kipande cha Mwanza Isaka kwenye mwaka huo 18-19 tukatenga bilioni 100. Hizi zote ziko kwenye fungu la mradi namba 4281 bajeti ya uchukuzi kwenye wizara hiyo.
Sawa sawa.
Kutoka jijini Dodoma, Fredi Mwanjala wa idara ya habari Maelezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.